Mashirika ya kutetea haki za binadamu ya Human Rights Watch pamoja na Amnesty International yameishtumu Ugiriki kwa kushindwa kuchunguza ipasavyo kilichosababisha kuzama kwa boti moja ya wahamiaji miezi 6 iliyopita ambapo mamia ya watu walifariki. Katika taarifa ya pamoja, mashirika hayo yamesema kuwa ni hatua chache zilizochukuliwa katika uchunguzi chanzo cha kuzama kwa boti hiyo, huku baadhi ya manusura wakisema kuwa meli za uokoaji zilichelewa kufika huku shughuli za uokoaji zikicheleweshwa, hali iliyopelekea uokoaji kuwa vibaya. Judith Sunderland ni mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch kwa Ulaya na Asia ya Kati, ameliambia shirika la habari la AP kuwa familia za waliokufa katika ajali hiyo pamoja na manusura wanahitaji maelezo zaidi kuhusu kilichoweza kuikumba boti hiyo. Kwa mujibu wa tafiti zao, Sunderland amesema kuwa wamethibitisha saa chache kabla ya boti hiyo kuzama ilionekana wazi kuwa imejaa kupita kiasi na kutokuwa na usalama wa usafirishaji abiria. Hata hivyo, hakukuwa na majibu ya haraka kutoka kwa mamlaka za Ugiriki kuhusiana na ripoti, lakini serikali ilionyesha kuwatetea walinzi wake wa pwani na kusisitiza kwamba wasafirishaji haramu wa watu ndio wanaopaswa kulaumiwa. Pia mwezi mmoja uliopita, meli moja ya mizigo iliweza kuzama na kuua baharia mmoja huku wengine 12 wakiwa hawajulikani walipo. Taarifa hizo ziliripotiwa na kituo cha redio cha Ugiriki kikinukuu taarifa kutoka kwa walinzi wa pwani ambapo ni mtu mmoja tu alipata kuokolewa kwa helikopta. Meli hiyo ya mizigo ilikuwa ikitoka Misri kuelekea Uturuki, na kabla ya kuzama, walinzi wa pwani walisema ilitoa ishara ya kuwepo kwa hitilafu ya injini katika meli hiyo licha ya kupeperusha bendera ya Morocco. Pia ilituma ujumbe wa kuomba msaada kabla ya kupotea kwenye dira. Katika jitihada za uokoaji wa baadhi ya abiria waliozama na meli hiyo zilionekana kuzoofika kutokana na hali mbaya ya upepo kuikumba bahari, hivyo kusababisha kasi ya uokoaji kuwa ndogo. Maelfu ya wahamiaji yamekuwa yakishuhudiwa katika bahari ya Mediterania pamoja na bahari ya Atlantiki yakijaribu kuvuka ili kuingia katika miji jirani ambazo zimeonekana kuwa na hali ya usalama, huku wengi wao wakiingia katika nchi za Uingereza, Ugiriki pamoja na nchi zingine jirani zenye usalama wa raia, lakini jitihada zao zinagonga mwamba kutokana na wengi wao kupoteza maisha katika bahari hizo. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, hata vile vile habari za michezo. Na mimi ni Goodluck Muhete, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapotoka. Asante.